Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nikope lako sikio niweze kukueleza yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Ninawashukuru kwa hiyo support ambayo mnazidi kunionyesha, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Wapenzi watazamaji, mnamo siku ya Jumanne tarehe 22 Oktoba mwaka 2024 imeweza kubainika wazi kwamba mtu ambaye yuko nyuma ya kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani ni Rais William Ruto. Na niko tayari kuweza kujitetea na kuwaeleza ndiposa muweze kuelewa mbona nimeweza kusema kwamba William Ruto yeye ndiye yuko nyuma ya kuondolewa kwake Rigathi Gachagua afisini. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 22 Oktoba mwaka 2024, Rais William Ruto ameweza kupingana kabisa na mahakama kuu kusikiliza kesi za Rigathi Gachagua. Yaani William Ruto anasema kwamba High Court haina mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi za Rigathi Gachagua. Hey, imefika mpaka penye William Ruto anadharau mahakama. William Ruto anasema kwamba tume ya mahakama peke yake ambayo ipo na mamlaka ya kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua ni Supreme Court. High Court ikiwa imeweza kuingililia kusikiliza kesi yake Rigathi Gachagua, eti hiyo ni kuharibu uhuru wa mahakama, abuse of power of court, kulingana na William Ruto. Nanielewa? Katika mswada wa kesi ambao umeweza kuwasilishwa katika mahakama kuu, yani High Court, Rais William Ruto kupitia kwa wakili wake aliweza kuagiza High Court, ukipenda mahakama kuu, kuweza kuangusha kesi yake Rigathi Gachagua ya kupingana na kuondolewa kwake mamlakani, huku William Ruto akisema kwamba hiyo kesi inapaswa kuweza kusikilizwa na Supreme Court peke yake. Kulingana na William Ruto, anasema kwamba kesi ambayo inasikilizwa naye Jaji Richard Mwongo waliweza kukosa, ama mahakama hiyo ya High Court haina mamlaka ya kuweza kusikiliza hiyo kesi yake Rigathi Gachagua. You know, I'm trying my best kuweza kugeuza kutoka Kizungu kuja Kiswahili, kwa sababu wanasema kwamba in a petition filed at the High Court, the president requested High Court to drop Rigathi Gachagua's impeachment cases which he argues should be handled by the highest court in the land. According to President Ruto's petition, the court presided over by Justice Richard Mwongo lacked jurisdiction to determine the case. Yani William Ruto ameweza kudharau mpaka High Court, anasema kwamba High Court haina mamlaka kuweza kusikiliza na kutoa maamuzi ya kesi ya Rigathi Gachagua, eti kwamba hiyo kesi inapaswa kuweza kuwasilishwa upande wa mahakama ya juu, nikimaanisha Supreme Court. Nimekuwa nikiwaeleza kwamba kuna tofauti ya mahakama kuu ambayo ni High Court na mahakama ya juu ambayo ni Supreme Court. Hii kesi ya William Ruto ambayo ameweza kuwasilisha kwenye mahakama kuu imeweza kukuja baada ya Rigathi Gachagua ambaye aliweza kuondolewa mamlakani mbio sana siku ya Ijumaa kukimbia mahakamani na kuzuia naibu rais mpya ambaye ni Kithure Kindiki kuapishwa na kuingia afisini. Unanielewa? Kulingana na William Ruto, anasema kwamba High Court hata Haipaswi kujihusisha kwenye mchakato wa kumsikiliza Rigathi Gachagua. High Court inapaswa kuweza kujiondoa, eti hayo mambo waweze kuachia Supreme Court. Lakini ladies and gentlemen, according to the constitution, tuweze kufuata kikatiba, tuweze kufuata katiba vizuri, kesi inafaa kuanzia High Court. Mlalamikaji ama mshtakiwa asipopata haki anaweza kakata rufaa katika mahakama ya rufaa, Court of Appeal. Endapo Court of Appeal itaweza kutoa maamuzi ambayo hayataweza kuridhisha maybe mlalamikaji ama mshtakiwa, wanaweza sasa wakaamua kuenda Supreme Court, alafu Supreme Court iweze kutoa maamuzi ya mwisho, kwa sababu ile ni mahakama ya kuu, iko na watu ambao wanasikiliza hiyo kesi na kuweza kuamua. Lakini sasa William Ruto anataka kuruka court process, High Court, Court of Appeal, alafu akimbie kuelekea Supreme Court, huku akiwa anasema kwamba High Court haina mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua. Katika huo mswada wake Rais William Ruto ambaye ameweza kuwasilisha kwenye bunge, yani kwenye mahakama kuu, Rais William Ruto anasema eti kwamba katiba ya mwaka 2010 hairuhusu rais wala mtu ambaye anafanya kazi katika afisi ya rais kuweza kuchukuliwa mahakamani. So William Ruto anataka kuweza kusema hivi eti kwamba Kithure Kindiki hapaswi kuchukuliwa mahakamani kwa sababu anafanya kazi katika afisi ya rais, yeye ni deputy president. So anaomba mahakama iweze kutupilia hiyo kesi. According to the president, under the constitution of the 2010, civil proceedings cannot be instituted in any court against the president or the person performing the function of the office of the president during the tenure of office. So ameanza kutishia mahakama akiwaambia, rais hapaswi kuchukuliwa mahakamani, rais, oh, mtu ambaye anafanya kazi katika afisi ya rais hapaswi kuchukuliwa mahakamani. Na mimi ninapingana na Rais William Ruto, nimwambie hivi, mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki hajaweza kuapishwa kukuwa deputy president. Hata akichukuliwa mahakamani hamna shida. Yeye peke yake anatuambia kwamba katiba ya mwaka 2010 inasema eti kwamba rais asichukuliwe mahakamani. Yeye peke yake ndiye ameweza kujileta mahakamani akileta malalamishi akisema kwamba mahakama ya High Court iweze kujiondoa kwa hiyo kesi, kumaanisha ndiyo katiba iliweza kuzuia rais asipelekwe mahakamani, lakini yeye mwenyewe ameweza kujileta. Kwa hivyo basi rais yeye mwenyewe anafaa kutoka State House akuje kwenye mahakama ya mahakama kuu High Court aweze kujitetea, kwa sababu siku ya Ijumaa wiki iliyopita walalamikaji kama vile Peter Kamotho, David Mathenge, Grace Mwangi, Clement Muriuki pamoja naye Edwin Kariuki waliweza kusonga kuelekea mahakama ya mahakama kuu yaani High Court na kuzuia Kithure Kindiki asije akaingia afisini. Kulingana na hao walalamikaji, waliweza kusema kwamba bunge la kitaifa pamoja na seneti halikuweza kufanya impeachment ya Rigathi Gachagua kwa njia ambayo inafaa. Wanasema kwamba bunge la kitaifa na senate liliweza kuingililiwa kati na viongozi wakuu serikalini, ile process iliweza kupata matatizo mengi, kwa hivyo wakaomba mahakama iweze kusimamisha ule mchakato wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani na kumkubalia Kindiki aweze kuingia afisini, kwa sababu waliweza kuhisi kwamba kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani kuliweza kuchochewa kisiasa. Na nielewa wapenzi watazamaji, ninatulia ili my point iweze kusink, iweze kuingia ndani. But ladies and gentlemen, now let's face it. Why do you think President Ruto has petitioned the High Court to recuse itself, to remove itself from hearing and determining Rigathi Gachagua's impeachment case, and that matter should be processed and left for the Supreme Court to determine it. Unahisi ni kwa nini William Ruto ameweza kuwasilisha malalamishi kwenye mahakama ya juu akitaka mahakama kuu High Court iweze kujiondoa kusikiliza kesi yake Rigathi Gachagua na badala yake waweze kuachia Supreme Court iweze kusikiliza hiyo kesi? Ninakuomba uweze kupiga subscription, please like video, usiwatch video bila kulike, alafu uweze kushare. Ninaomba nikupee sababu mbili ambazo ninahisi zimeweza kumfanya William Ruto amekimbia na kuwasilisha petition yake kwenye High Court akiomba High Court iweze kujiondoa, waachilie Martha Koome aweze kuamua hiyo kesi. So ladies and gentlemen, this is my number one argument. This is my number one argument. Ninaomba niweze kutafuta huo ushahidi wangu hapa, kuna penye nilikuwa nimeusave, ndio niposa niweze kukueleza vizuri kabisa jinsi ambavyo nimeweza kujihami ili kukueleza. So ladies and gentlemen, sababu number one ambayo imeweza kunifanya nikaamini kwamba William Ruto anataka High Court iweze kujiondoa ili Supreme Court iweze kuachiwa kusikiliza kesi ya Gachagua. It is either William Ruto hana imani na High Court ama William Ruto ameweza kuhonga Martha Koome amalize hiyo kesi. It is like that. It is either William Ruto hana imani na High Court, yuko na imani na Supreme Court. Maybe ameweza kuhonga Martha Koome aweze kuamua kwamba Gachagua aende nyumbani, Kindiki aingie afisini, jinsi ambavyo Martha Koome aliweza kumaliza ile kesi ya uchaguzi uliopita. Kitu ambayo imeweza kunishangaza ni kwamba tume ya mahakama mnamo siku ya Jumanne iliweza kutupilia mbali madai kwamba kuna mkutano ambao umeweza kupangwa kati ya rais na Martha Koome kipindi chochote kuhusiana na kesi ya Rigathi Gachagua. Because tuliweza kuambiwa kwamba the judiciary on Tuesday dismissed the reports suggesting that Chief Justice Martha Koome will meet President William Ruto on Tuesday over alleged intimidation of judges by State House officials. While clarifying the allegations, the judiciary flagged a post purporting that the alleged meeting as fake, urging Kenyans to desist from falling for such information without proper verification. The judiciary was forced to set the record straight after fake reports emerged suggesting that CJ Koome will meet the head of the state Tuesday, October 22nd, to deliberate on the allegations of harassment of judges by State House officials. Unajua majaji over the weekend waliweza kutukanwa, wakaambiwa kwamba waweze kuamua kuhusiana na kuondolewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Sasa tume ya mahakama ikaweza kusema eti kwamba hakuna mkutano kati ya rais na Martha Koome. Lakini wananchi wanasema kwamba mbona William Ruto ana directed kwamba High Court iweze kujiondoa, Supreme Court iweze kusikiliza? Ni kumaanisha kwamba it's either ameweza kuonga Martha Koome amalize hiyo kesi. Namba 2 ambayo ninahisi kwamba imeweza kumfanya William Ruto kuomba High Court iweze kujiondoa kutoka kusikiliza hii kesi iachie Supreme Court. According to my thinking, William Ruto amegundua kwamba kesi za kupingana na kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani na kesi za kupinga Kithure Kindiki asiingie mamlakani huenda zikakaa mahakamani kuanzia sasa hivi 2024 up to 2027, because let's face it, watatoka High Court, wasiporidhika waende Court of Appeal, wasiporidhika waende Supreme Court, na kitambo hiyo kesi iweza kufika Supreme Court itakuwa 2027. Sasa William Ruto anataka hiyo process iweze kuisha mbio mbio ili Kindiki aingie afisini, and that is why ameweza kuomba High Court iweze kujiondoa, Court of Appeal iweze kujiondoa, waachie Supreme Court. Hata Wakili Danstan Omari aliweza kutuambia hilo. Wakili Omari, kama unanipata, ninakuomba tafadhali uweze kuwaelezea wananchi wa Kenya yale ambayo yanahusu kesi ambayo Rais William Ruto aliweza kuwasilisha kwenye mahakama kuu kuomba iweze kujiondoa kusikiliza kesi za Rigathi Gachagua kupingana kuondolewa mamlakani pamoja na kesi za kuweza kupingana Kindiki asiingie mamlakani.
Ukiangalia affidavit ya rais, rais mwenyewe ameswear affidavit, anasema kwamba ili koti halina jurisdiction. Kumbuka BBI ilisema kwamba huwezi shtaki rais. Rais mwenyewe ameweka kidole. Basi sasa rais amejileta kwenye ulingo wa koti, tutamuita aje achukue kiapo tuweze ku cross examine rais, sababu yeye ndiye ameswear affidavit. Sijui kama mawakili wake walimweleza ni nini, hadhari ni gani ya rais kuweka kidole pale. Kwa hivyo haya yataendelea, na bado ulimuona naibu wa rais akiwa katika mahakamani. Kumbuka kwamba kuondolewa kwa naibu rais, naibu rais anatolewa eti amekiuka katiba. Sasa mahakama imekiuka katiba. Je, mahakama ile ina nguvu gani za kumwondoa? Kwa hivyo hii kesi sisi tunasema kwamba tutatoka hapa mwisho kuamuliwa, kesi itaenda mpaka Court of Appeal, itatoka Court of Appeal, mwisho tamati ya Gachagua itaamuliwa Supreme Court. Kwa hivyo Wakenya mngojee karibu miaka 3 hivi ndipo ile kesi itakapomalizika.
So ladies and gentlemen, wacha tu niweza kukuomba hivi. Wewe unaomba High Court na Court of Appeal ziweze kujiondoa kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua ndiposa hiyo kesi iweze kusikilizwa na Martha Koome, ama unaomba process ya court iweze kufuatwa? Tuanzie High Court, kama hawataweza kukubaliana waende Court of Appeal, kama hawataweza kukubaliana ndiposa hiyo kesi iweze kufika Supreme Court. Ninaomba niweze kupata wazo lako, tupatane kwa kanda ijayo. Mimi ni Mr. Eagle Ezra.